Sasa semaji, wewe tumeona umeweza kutoboa kwa kupitia social media, kupitia kipaji chako mpaka sasa hivi una followers wengi, unapata madili ya kimatangazo ya kibiashara. Umeona una madili kadhaa ya kibiashara. Sasa wachezaji wetu wa Kitanzania, licha ya kwamba wengi unakuta wana followers wengi, wana influence kubwa, wana mashabiki wengi, lakini hawana madili ya kibiashara. Kiachana na baadhi ya wachezaji wa Simba, Yanga, Azam ambao wanafanya kwa ajili ya timu zao, maana wengi ukimkuta wa Simba basi anafanya tangazo la Mo, ukimkuta wa Yanga anafanya la GSM au Azam kwa Bakhresa. Wewe unawashauri vipi wachezaji hao ambao wana mashabiki wengi na wana social media nzuri tu, Instagram nzuri, unawashauri vipi yani?
Unajua mimi nahisi sisi ni kibongobongo hapa kwa sababu ukiangalia wachezaji wa nje wanapata matangazo ya viatu kama Ronaldo yule, matangazo mengi mpaka ya boxer sijui, umeona Neymar na matangazo ya mafuta nini, yani hivyo.
Neymar.
Sasa mimi nahisi wangeweka kidogo sheria fulani hivi kwa wachezaji wote.
Ndio.
Umeona bwana, wao wapate, sababu mwisho wa siku sasa labda pengine mikataba wao walioingia nayo ina limit.
Wanaingia na klabu zao.
Na mimi sije kumuona Ahmed Ally akafanya tangazo la sabuni.
Ndio. Ndio.
Umeona? Au msemaji yoyote akafanya tangazo bwana sasa na tangazo la vile ya mtandao wa simu. Sababu sio kama hawana nguvu mitandaoni, wana nguvu. Kwa hiyo mimi nahisi mambo ya mikataba tu. Umeona bwana?
Mikataba.
Acha na madili tu, hata hii issue ya nani ya timu ya taifa hii. Tushaanza kwamba timu ya taifa wanachukua Simba, Yanga, Azam. Ila kuna timu ziko mikoani, watoto wana uwezo, watoto wanakimbia, watoto wanacheza mpira, wapo. Cheza Simba, Yanga, Singida. Umeona hapo? Kwa hiyo mimi naishi nje mikataba tu, tusiwe na ile akili mgando. Umeona, tuache na wachezaji nao. Labda pengine wanahisi wachezaji wakiwekewa hayo mambo, matangazo mengi watakuwa wako busy.
Okay.
Alafu ufanisi kwenye kazi, maana kwenda tu mazoezi ni kazi unajua.
Anakuwa bwana, mimi naenda kushoot tangazo.
Na tangazo inakuwaje hapo? Hiyo unaonaje hapo? Labda pengine wameona kwa namna hiyo kwenye engo hiyo, tusiwape matangazo sana hawa watu.
Lakini hayo ni mambo ya kizamani kwamba useme kwamba mchezaji ashindwe kuwa busy na mpira kwa sababu anaenda kushuti tangazo.
Sasa kwa mfano na tangazo la kula baga. Baga na mafuta futa nini? Afu wewe mchezaji usiku wa mafuta inakuwaje hapo?
Kweli.
Umeweka milioni 300.
Utakula tu.
Sasa ila baga si nzuri kwa wachezaji kwa sababu ni ukishiba sana mafuta sio nini hivyo. Tangazo la tambi. Tambi hizi zinakushibisha. Haya Manula njoo. Manula. Baada ya kuruka mno una mafuta. Unaona labda pengine haya mambo. Kwa hiyo pengine wao waangalie namna gani ya kuiswitch mikataba yao. Bwana sisi kazini uje mapema. Umeona bwana, afu ufanye kitu yani hivyo, lakini kwenye mikataba kidogo wailegeze kidogo kwa wachezaji.
Kwa hiyo haihusiani na kwamba wachezaji wenyewe hawana muonekano labda.
Hamna we kaka. Kwa haraka haraka wachezaji handsome. Kwanza Manula. Manula ni handsome, ana muonekano fulani hivi, kipanki nini? Akivaa kikaa anapendeza. Na sasa hivi naona video zake ziko hadi TikTok. Anaremba lips. Umeona? Feitoto juzi Feitoto napenda sana comedy. Feitoto mimi ni mmoja ambao huwa ananiangalia sana. Hadi like zake nazionaga Feitoto. Kwa hiyo ana Feitoto anapenda utani. Yaani kwa hapa anapenda kwa sababu juzi niangalia video TikTok anajipaka poda. Kwa hiyo yule anaweza akatafuta ba engo ya comedy.
Ndio.
Ila ana muonekano.
Ndio.
Umeona, labda pengine mikataba yao ndio turudi kwamba mikataba yao wana ile wangerahisishiwa kidogo.
Ndio.
Ili wao waweze kufanya mambo mengine. Lakini sasa wakirahisishiwa huku mazoezini hawatakuwa active. Watakuwa busy. Sababu mpira Tanzania ndio kitu ambacho pekee ambacho kinafanya unakuwa maarufu kwa muda mfupi.
Ndio.
Mpira. Umeona bwana, yaani chap kwa haraka.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa Kagoma tukaja juzi tu kama maarufu. Yeye tulikuwa tumsikii. Kagoma si mzee Magoma sasa hivi huyo maarufu.
Ghafla tu.
Ghafla, sababu mpira. Kwa hiyo sasa wale na sio kwamba opportunities hazitokee, zinatokea nyingi sana, lakini kwamba je, ufanisi utakuwaje huko kazini?
Mm.
Ufanisi ulikuwa ni mdogo.
Okay.
Kwa hiyo waacheni tu wale wachezaji wale waende wazoezi Jumatatu mpaka Ijumaa mazoezini, watulie Jumamosi, Jumapili hivyo kazi iendelee. Lakini tukiongeza mambo mengine ya betting na nini, mambo ya matangazo itawavuruga.
Mm.
Lakini mimi ngoja niulize hapo kitu kimoja.
Mm.
Kama ni matangazo labda kwa mchezaji, unajua yapo matangazo ambayo labda yanamhusu mchezaji mwenyewe, na kuna kipindi ambacho mchezaji anaweza akafanya matangazo hata nje ya muda wa mpira, labda kuna kile kipindi cha pre-season na nini, unajua labda mchezaji amepata deal, kwa sababu unajua hata endorsement zinavyokuja zina target influence, yani ushawishi wako huko upande gani.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama mchezaji, tukiongelea madili mengi ambayo anaweza akapata, kuna masuala ya vinywaji, let's say energy drink hizi, sio?
Mm. Mm.
Kuna maji, umeelewa, ambazo hizo kampuni zipo hapa Bongo nyingi sana.
Mm.
Lakini kibaya ni kwamba ni kama hivyo wamiliki wote wa hizo timu wanamiliki hivyo hizi timu kubwa.
Mm. Hivyo vitu. Mm.
Okay, labda kuna mavazi, kuna makampuni mengi, kwa mfano kama Just Fit na nini, wanauza nani nguo za mazoezi pale na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini sasa tukiangalia most wachezaji wa Tanzania hapa, unakuta mchezaji anapewa labda, kwa mfano tutolee mfano labda juzi hapa Aziz Ki alipata tangazo la benki.
Mm. Mm.
Aziz Ki anaweza kumshawishi mtu kwenda labda kufungua akaunti ya benki.
Sasa Aziz Ki kufanya tangazo la benki, kuna watu ambao wanamuelewa Aziz Ki.
Sawa, lakini je, tuongelee benki na biashara ambayo huyo ambaye amelenga.
Mm.
Kwa sababu labda tuseme Aziz Ki, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Tanzania wanakuwa na ule muda mzuri wanapokuwa wanacheza mpira. Si ndio?
Kwa swali liko wapi?
Swali liko hivi, kitu gani ambacho kinafanya wachezaji wa timu hizi kubwa na wako na followers wengi wanakosa endorsement? Tusiongelee endorsement sijui
Ingekuwa wachezaji ambao wanakuwa wanakosa hizo endorsement. Ingekuwa ni mmoja mmoja, ila naona karibia wote.
Mm.
Basi ni mikataba tu hapo issue.
Yeah, yes.
Mm.
Swala nini?
Ni mikataba.
Mikataba.
Issue ni mikataba tu. Kwa sababu haiwezekani wawe wengi wa hivyo.
Mm.
Kwa nini? Unaona?
Ya, na sababu kiukweli Tanzania hamna mchezaji ambaye ana mikataba tofauti.
Yaani tunafanana.
Yaani tofauti tofauti ukija Yanga hamna mtu ambaye ana mkataba tofauti na vitu anavyofanya GSM au anavyouza ndani ya GSM au Simba hivyo hivyo. Yaani hatujaona let's say ukamwona Aziz Ki au Feitoto anatangaza labda Kiwi
Fei. Kiwi.
Yeah.
au hivyo tofauti. Sasa mm,
Lakini mimi nahisi hiyo kwa sababu yule mdhamini
mm,
ambaye anaconduct ile timu ndio hivyo vitu vyote amevicapture.
mm, mm.
Ninavyoona mimi.
Yeah, of course.
Kwa sababu ninavyodhamini hii mic, ila kuna nembo ya champagne, kuna nini sijui umeona pamba, kuna title, kuna waya, kuna nini, ila mimi ndio nimeona hiyo.
Mm. Na vitu vingi yeah. Yeah. Mm.
Wewe utafanyaje hapo?
Yeah, of course huwezi ukatoka nje.
Jibu umelipata mheshimiwa.
Mm.
Uwezi. Kwa hiyo yani Azam pale.
Mm.
Kwa mfano Azam ana matangazo mengi.
Mm.
Maana Azam anifai tumpe nani ya nini? Ya sijui nini tangazo moja? No, hapana.
Mm.
Huko ndani ya mkataba.
Mm.
Sasa
Haiwezi kuwa mpaka kesho.
Mm.
je, tukiangalia maisha ya baadaye kwa mchezaji
Haiwezi kuwa mpaka kesho. Sasa sio wachezaji wanalipa na nini kwa tasanii?
Mm.
Bro, kuna mchezaji hapa analipa milioni 50 kwa mwezi.
Mm.
Hapa Bongo.
Mzawa.
Wewe kutoka kuna nchi yote bilioni 1.
Mzawa.
Yaani bilioni zetu bilioni 1 wanatamka kama pipi.
Mm.
Bilioni 1. Ila wewe ni kupekua kuna shilingi 50,000 huna wewe. Na uko smart nini?
Semaji.
Kwa mpira kiubongo unalipa.
Semaji, mimi kitu ambacho nakubali kwanza kabisa na appreciate mitandao ya kijamii wewe imekutoa, sio?
Eh.
Yeah, ndio.
Leo maisha ulioishi nyuma ni historia, si ndio? Unavyoendelea unaendelea, si ndio? Kwa sababu ni uwanja ambao hauna kikomo. Leo tunao wachezaji ambao tayari washastaafu soka na maisha yao tunayaona. Umeelewa? Maisha yao sio hayaridhishi kama hivyo tunavyoongea.
Mm.
Sitaki kuamini kama leo labda mchezaji labda kwa mfano Aziz Ki anaweza kuwa anauzwa milioni 800 au bilioni 1, sawa? Labda mwanzo Samatta hiyo thamani yake ya milioni 500 au ya milioni 100 inaweza ikawa ni sawa, kwa sababu pesa kwa kwanza kabisa tunabidi tukiri kwamba kuna namna hela inashuka, sio?
Kipindi ambacho nani labda Ngasa anafanya vizuri, pesa aliyokuwa analipa ilikuwa na thamani sawa na hiyo aina ya thamani sawa na sasa hivi. Kinachoongezeka hapa ni kutokana na vitu ambavyo vimefanyaje? Vimeongezeka na vitu kama hali ya maisha iliyobadilika, shilingi sio imeshuka, dola sio imekuwa ngumu na vitu kama hivyo. Sasa tunakuja wachezaji wengi wa Tanzania waliostaafu mpira maisha yao sio mazuri. Ndio maana sasa sisi tunataka kujua kwamba kama vilabu vyote vikubwa na vinaowasimamia wachezaji sio vinaweza kuwabana kwenye mikataba, vinakuwa je, tukubaliane kwamba ndo chanzo cha kuwatengenezea mazingira magumu wachezaji wakistaafu soka?
Hivi kwa mfano vitu vingine tunapa tulaana watu wengine.
Mm. Mm.
Mchezaji analipa shilingi milioni 50 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Kwa mfano tumshikie wachezaji wa zamani wale wakina Pawasa, wakina nani, wakina Kaseja.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kaseja alikuwa kila unapoenda Kaseja Kaseja.
Kaseja.
Kaseja Kaseja.
Kila kona.
Kila kona Kaseja Kaseja.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo Kaseja ina maana Kaseja hawezi kuwa na hata nyumba hata mbili. Nyumba hata moja. Sio kweli. Sio kweli. Sasa mtu analipa hela, unapeleka wapi?
Ah. Mm.
Kwa muda mwingine
Mm.
tunawasema sana wadhamini wa hizi club.
Mm. Mm.
Lakini mchezaji mwenyewe ni mzembe.
Mm.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Mchezaji ni mzembe bro.
Mm.
Mimi kama sasa hivi Baba Levo ananipa labda pengine lesi kwa mfano milioni 3 kwa mwezi. Kwa mfano milioni 3.
Mm. Mm.
Sasa hiyo milioni 3
Mm.
nyumbani labda unaacha 300,000 kwa mwezi ya chakula.
Mm.
Milioni 2 na laki 4 na laki 7 lazima unaila wa.
Sasa kwa mchezaji akilipa milioni, ngoja, mchezaji akilipa milioni 50, mchezaji
Kaka, wewe utakuwa na laana.
Mm.
Eh?
ana
Huo ni uzembe wa mtu. Yaani unalipa pesa, yaani kwa hivi, hata jeshini unalipa pesa, kama ufanye kazi unakufukuza.
Yeah, management lazima nayo. Mm. Mm.
Yaani tunakuwa na nini sasa? Unafanya kazi?
Mm.
Yes. Kwa sasa mchezaji mwenyewe labda pengine tuwaseme wachezaji wa zamani ambao kipindi soka haikuwa
Mm.
biashara.
kihivyo, ila sasa hivi wachezaji sasa hivi Fei anaambia eti kwamba Fei Toto anastaafu hana nyumba.
Nyumba ndio mafanikio.
My bro. Yaani
Hana nyumba, hana gari, hana.
Au unakuwa na nyumba afu unashinda njaa.
kaka wapi?
Mm.
Yaani una nyumba kushinda njaa? Ah, yaani una nyumba unashinda njaa? Si bora? Kaka pako usingizi mzee, hata ukila mshikaki mmoja unasema kupaka usingizi, hiyo ni heshima.
Mm.
Mtu asifie gari au unalala hotelini.
Mm.
Mtu asifie una kwako.
Mm.
Safi.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa mfano vijana siku hizi wengi wanajiingiza kwa mashuga mami kwa mfano.
Mm.
Sugar mami lina nyumba, lina gari, linafika pale nataka lilelewe.
Mm.
Nataka lelewa. Lakini sasa pale unakaa kwa dada au kwa mama ana nyumba, basi wewe yani unalala kwa mwanamke, nyumba ni mwanamke, gari ni mwanamke, ila wewe unaona nyumba.
Mm. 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 Naona ya kwako.
Yes, hata kila kulala pale unalala vizuri. Hebu uelekeni mtu kidogo nilale kwa mke wangu hapa. Umeona vizuri?
Eh, eh, eh.
Sasa wewe nyumba huna, gari huna, huna kazi ya maana, alafu unavimba kwa nyumba ya mwanamke. Sasa hapa sasa.
Wanataka washe hadi AC.
Hebu washa TV. Yaani una hiyo confidence unaitoa wapi? Umeona vizuri?
Sasa
Kwa hiyo sasa hivi yani mambo yashabadilika, yani unalala kwa mwanamke wako na una nyumba.
sasa.
Unaendesha gari ya mwanamke wako na wewe una gari yako.
Mm.
Umeona vizuri?
Mm.
Yeye anaingiza pesa sehemu fulani na anaingiza pesa sehemu fulani. Yaani kuna namna.
Mko
Bro, mwanamke atakuvumilia.
mm.
Ila kuna engo kana wenzie anakusema vibaya. Hata kama umepitia kitu.
Hata kama anakuvumilia kiasi gani.
Hata kuna engo kila na mtu lazima kuchane mimi mume wangu.
Eh, anakosea.
Hata atoke hata nje basi Mungu amuone. Ipo. Kwa mimi sometime nikaa hivi mimi kwa siku tunaenda Magomeni.
Mm.
Tumekaa hivi bro, mimi na mke wangu tunakaa tunakula ice cream.
Mm.
Kuna kijamaa kiko nyuma ya niko nyuma yangu mimi, kinamba lips.
Mm.
Ana Pepsi, ana kinywaji chake aishi.
Eh. Bisho.
Sasa yeye kijana kina ukimtikisa hivi mfuko na shilingi na 2000.
Mm. Mm.
Anakaa analala geto la mshikaji wake, analala kwa mama yake kufikia, mama yake hivi sasa zile au kwa yani hivi kama hivi.
Mm. Mm. Au kwa ndugu.
Kwa sasa kaka, yani mimi ndo nasema mimi balehe ilipita kidogo. Mimi balehe yangu imekuja kitu, yani imekuja kinamna nyingine.
Mm. Eh.
Kwa hiyo si yani hiyo kitu kwa wachezaji kosa deals, hiyo ni mikataba ambayo wanaingia nayo.
Mm. Mm.
Mimi Faisal naona ndo mchezaji ambaye kidogo kiukweli Tanzania.
Mm.
Faisal
Yeah.
Mm.
anafanya vizuri. Yaani Faisal anafanya vizuri sana.
Mm.
Mimi nampa hongera sana. Yaani jamaa unaona huyu ni mchezaji.
Mm. Anajua kazi yake.
Faisal kwa sababu amechukua kwa bilioni kabapi, kwa mfano bilioni 2 kuja Azam.
Mm.
Bro, bilioni 2 ukipewa milioni 300 tu, milioni 300 kipewa.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Broadcast unaacha wewe.
Mm.
Unaona nyumba zako 4 au 5. Unapangisha mwisho wa mwezi kula lako kidimbwi kila mwisho wa mwezi. Na mama anakuuliza.
Au wavuvi.
Kosa hela kama hizo bilioni mfano bilioni 2 bilioni 3 sio nini nini. Afu mtu una nyumba.
Mm.
Kwa mimi juzi nina nyumba milioni 5 tu kisifu, nyumba vitatu, chumba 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 choo. Milioni 5.
Pande zipi wewe?
Chanika huko babu, chanika huko mwanangu.
Ah, Chanika.
Juzi nimemalizia ni finishing.
Mm.
Nimepangisha.
Sawa sawa. Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa mtu sasa nale milioni 3 afu una nyumba hata milioni 60.
Wewe utakuwa umezingua.
Yaani ndio mimi nikimwona mchezaji zamani huwa sihangaiki na sababu kweli zamani bwana amebaki shilingi 35,000 kwa mwezi.
Mm.
Ambao sasa hivi ni 300,000.
100,000 yake. Mm.
Kipindi hicho. Kwa hiyo kama hayo.
Bana msemaji, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi leo, lakini kuna segment ya mwisho hapa kwa bana, si tuna washauri wadau kubeti mikeka.
Ya.
Sasa kuna mechi mbili hapa zitachezwa kesho, nataka tushauriane, tuwashauri watu. Kwanza kuna mechi ya Simba ambayo atacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya kesho.
Kesho.
Kwa mtazamo wako wa haraka haraka, kwa mtu akubeti hapo afanyeje?
Abeti Simba tunashinda.
Simba ushindi.
Yaani nawakiliwa hela. Na nitaacha namba simu kwa mkurugenzi. Namba ya simu yangu nitaacha, wakiliwa nipigie simu nitarudishia.
Sawa sawa.
Ila sio leo, nitarudishia baba na miaka 5 huko mbele.
Ya, kwa upande wangu mimi Simba na Al Ahli Tripoli pia nampa Simba ushindi.
Yeah. Simba.
Nadhani Simba mnyama atatakata.
We. Yaani kuna mmoja hivi ameja anasema hivi, kama wao walivyotuzomea kwa wingi uwanjani, na sisi ndivyo hivyo hivyo tunataka tuwapitishe kwenye tanuri la Benjamin Mkapa.
Mm. Ndio.
Tuwazome.
Alafu mechi nyingine pia ni mechi kali kabisa hii. Arsenal watakuwa na Man City pale katika ligi kuu ya soka ya Uingereza. Arsenal na Man City. Man City ndio alikuwa bingwa mtetezi. Mimi kwa upande wangu mimi nahisi Man City atashinda hii mechi.
Ni kwamba kidogo
Manchester City na Arsenal.
we. Bila Arsenal bwana, Arsenal hajawahi kuchukua kombe. Mimi niko kama na wewe tu Man City.
Man City.
Arsenal sio shida gani Arsenal? Yaani Arsenal kama Chelsea, wana wachezaji wengi lakini bado.
Mm.
Yes, wachezaji wengi lakini bado hawafanyi vizuri. Sio shida nini?
Mm, watu wakasema Chelsea na wachezaji wengi kama shule ya mpira.
Kaka, kuna video moja inaonyesha Chelsea wako kama gereji hivi. Kama kwenye mgahawa, kama hall.
Eh,
Blue blue blue, au tuna wachezaji. Ila mimi nitamani sana serikali ya Tanzania.
eh.
Umeona bwana, mpira mimi sijui au mashuleni hawazingatii sana yani vipaji nini.
Mm, mm. Siku hizi sio sana, sio kama zamani. Zamani kulikuwa na mashindano UMITASHUMTA sijui UMISETA, yakaja yakapotea. Naona sasa hivi anajaribu kurudi, lakini watu binafsi ndo wamewekeza zaidi katika vijana, sio sana serikali.
Hivi Mzize mkweli ya miaka 17?
Mzize wa sasa hivi, Mzize huyu hapa sasa hivi au
Mzize? Mzize wewe, Mzize tunamzungumzia wewe. Maana kuna Mzize ambaye tuliona ana dread hivi.
eh, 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 ndio
Alafu kavaa jeans. Alafu kavaa na ndala. Alafu iko kama sehemu fulani ya barabara hivi, kama barabara fulani ambayo kama kijini jini hivi.
eh,
Alafu ni mzee yule sasa na Mzize wa hapa wa sasa hivi na kama ndugu wale.
eh, eh.
Au ilikuwa ni moja.
Ndugu kivipi sasa?
Maana ile picha 2005 ile picha.
Eh.
Kwa 2005 umeona picha kwanza?
Alikuwa nimeiona eh.
Hivi Mzize kweli ana umri ule?
Kwa hiyo 2005 kwa 17 au
Yaani hata sielewi. Ile picha bwana Mzize bwana, mbona wanafanana wale?
Unajua sasa anapaka mafuta. Kuna namna anakuwa soft.
Kwa eh.
Lakini yule sasa ile anaona huyu ndo Mzize mwenyewe sasa.
Okay.
2005.
Yes.
Wewe akikimbia Mzize. Ushaona kabisa akikimbia hivi.
Ndio.
Unaona kabisa ngoma
Wewe unatitia.
inaenda chini. Yaani ana miaka 23 yuko kule. 20 ngapi unasema?
23, 22.
Jamani, mbona Mzize kazaliwa 2000 na ngapi? 2000 na jamani.
Kombe mwaka 2001.
Hawana mwili mkubwa.
Hayo si mwili.
Hiyo itakuwa na mwili, hiyo ni mwili ule.
Mwili. So wana umbo kubwa.
Inawezekana ni kweli.
Kwa hiyo
Sasa unajua umbo kubwa lakini bado amepata ubobo wa shingo. Unajua ubobo wa shingo unajua ukoje?
Ukoje?
Akikaa hivi Mzize hivi, huku shingo imejikatakata huku. Imejikatakata. Alafu akikimbia anatumia nguvu ile. Unajua Mzize anachenga eh? Hajui chenga.
So
Yeye mpira. I say bwana, hiyo msaidie wasimnani sana. Mzize mtu mzima sana bwana Mzize.
I say tulikuwa na semaji la mchongo tulikuwa naye.
Kabisa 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 kabisa.
Baba, stories zimekuwa nyingi sana, endelea kufuatilia Sport Kitaa.
Ya, sio kwa nyingi sana na tumefurahi nimefika kufika hapa. Nasema hivi, wamwafu kitu kingine nimesahau bwana.
Ndio.
Wanamchanganya sana na nili Feitoto bwana.
Kivipi?
Yaani Feitoto wanamchanganya. Timu ilikuwa hapo, hastahili kwa nao uwezo wake mkubwa nini? Mwacheni.
Ba aondoke Azam, aondoke.
Ondoke Azam, si amwache. Shida iko wapi? Afai uka pale.
Yeye kaenda kucheza acha.
Si nini? Fei hapana. Jamani, basi mchukue wewe basi. Mimi natamani Fei aje Simba.
Okay.
Natamani sana. Yaani hii ni ombi. Ngoja nikae vizuri. Fei natamani sana uje timu yetu Simba Sports Club. Kuna nafasi kubwa sana atafanya kitu kizuri pale.
Wana Simba wanamkaribisha.
Yaani mimi natamani sana mpaka kesho. Wanasimba wote tuko tayari kumkaribisha Fei.
Okay.
Tuko tayari, ila alipo wasimchanganye. Acha tulie. Yaani sasa wewe na mwanamke wako afu ashaje, mke mke mke, una lose confidence unajua. Kwa hiyo wanamchanganya dogo. Dogo na jamaa yuko vizuri, ana perform vizuri, anacheza kwa, wasimchanganye. Ila tu Fei wanamchanganya aje Simba. Haya makea hata.
Yote ataisha.
Atasikia. Atasikia.
Kwa wanasema anaweza kaenda nje ya nchi, kwa hiyo asiende.
Tunambariki, bora aende nje ya nchi, ila wasimpigie makelele.
Sawa.
Ila sasa akina nje ya nchi bado tunamhitaji unajua.
Yeah.
Sio, yani sio taka yule Fei wa nyuma mwiko, tunamtaka yule Fei yule. Sio Fei huyu sasa ni kwamba makelele mingi, ila ukiona hivyo mtu anapiga makelele una kitu.
Ona kitu.
Fei ana kitu.
Cheze.
Tumwangalie vizuri.
Sawa sawa.
Kama timu kubwa imchukue, Azam timu kubwa.
Yeah.
Lakini kwa nini unasema hastahili kuwa pale? Kwa nini? Nimejua kitu. Au wanaocheza nao kidogo mieyusho.
Wachezaji wenzake.
Wanamwangusha sana Fei. Fei anapambana sana mwanangu Fei.
Ana kipaji kikubwa, mchezaji mzuri sana.
Wewe Fei anaweza kutoa pasa kabisa, anahangaika, anatoka hapa, anatoka kila akipata mpira, anarusha nyuma. Yaani sio, yani Fei yuko papa ana kila mpira. Wana aje Simba. Aje Simba Fei.
Nadhani amekusikia. Bana, Jirani Fumbi hapa nite Soso. Shukran sana.